Na kwa mara nyingine tena hapa nimekutana na mtu mwingine tena kutoka hapa kwenye hili kundi la TMT, kundi ambalo linahusika na masuala ya kuigiza. Nimekwambia kabisa usichoke, uko na mimi Mr. Emaketi Mastori, utapata mastori ya kila aina, mastori mapya kabisa ambayo huwezi kuyapata sehemu yoyote ile. Niko na mwingine hapa kiongozi ambaye tutajua anahusika na nini na anafanya nini kwenye kundi hili la TMT. Bro, mambo vipi?
Da, mimi namshukuru Mungu niko poa.
Mambo anaenda kabisa.
Yeah, good, yako poa zaidi sana.
Kwa jina unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Mr. Black, ila jina langu halisi naitwa Idris.
Okay. Mr. Black. Yes. Unaweza kutuambia labda unahusika na kitu gani haswa kwenye kundi hili la TMT?
Hapa TMT mimi ni makeup list ambaye nafanya hizi makeup za madonda. Pia ni mtu wa designers, hizi costume za mavazi.
Oh, makeup za madonda, yani labda kuna mtu ameumia.
Makeup za madonda, mtu kaumia, ameungua mwili mzima, labda akachomwa na kisu hivyo.
Oh, okay. Na umesema pia kwenye mavazi yani.
Yeah, kuna upande wa mavazi pia, ila nimedili sana katika mambo ya naturals, asili asili.
Oh. Kwa hiyo tukiona mtu labda ameulamba sana, ametokelezea yani.
Unajua ni Mr. Black huyo katika hii sinema ambayo tunaenda kufanya.
Oh, okay, Mr. Black, vipi kazi yako ya makeup umeianza lini labda?
Mimi nimeanza toka mwaka 2018.
Ukiwa wapi?
Nilianzia mkoani hapa Kigoma, lakini nilienda kusomea masuala ya makeup pale chuo cha Tasuba Bagamoyo kabisa.
Kumbe umesomea kabisa.
Nimesomea Bagamoyo Tasuba.
Kwa mwanangu hapa tuko na professional kwenye masuala ya makeup. Kumbe TMT haitohangaika na masuala kabisa ya makeup. Unaweza kutuambia labda umeshakuwa kwenye makundi baadhi na ukafanya nao kazi, na hizo kazi ni kazi gani?
Mimi nipo katika kampuni inaitwa Upendo Bright Film ambayo iko Dar es Salaam. Pia niko katika masuala ya naturals, ngoma za asili. Yani nipo tu katika masuala ya asili na kazi nyingi nimefanya ambazo zinahusiana na asili. Kuna filamu moja ambayo inaitwa Lana ya Mwana. Ila sana sana nimeshiriki sana matamasha ambayo yamefanyika hapa mkoani. Mkoani Kigoma sio sana, hasa Dar es Salaam. Nimefanya tamasha inaitwa Jama Festival ambayo limefanyika mwaka majuzi Taifa pale. Mimi nilihusika katika masuala ya kuwavisha wadada ambao wanacheza ngoma za asili. Yeah.
Oh, okay. Yani ilikuwaje kuwaje yani wewe kutoka huko Dar es Salaam au huko ulipokuwa mpaka tena kurudi kwenye mkoa wa Kigoma?
Kigoma nilikuja kwa maradhi, so nina sumbula sumbula kidogo, siko sawa kiafya na umwa umwa, yani nilifika hapa 2021. Nikarudi tena 2022, nikarudi Dar, nimerudi tena 2023 niaba ya kuja kujiuguza kimaradhi, nikimaliza nitarudi kwenye issue zangu.
Yani mpaka unafika TMT hapa ilikuwaje? Labda walikucall au uliamua kuja mwenyewe kusapoti wana wa nyumbani?
Mtunzi wa story ambaye inafanyika TMT ni mshikaji wangu pia, ni mwalimu wangu pia katika masuala ya sanaa, na anajua kazi ninazozifanya pia, ndo akaniunganisha TMT, ambaye ndo mwalimu wa TMT ambaye anaitwa Badlays Mangini.
Oh, kwa hiyo tunatarajia kuona kwamba kazi inayofuata ni wewe ambaye utafanya makeup kwa
Ya, kazi ambayo inayofuata makeup naifanya kwa usahihi zaidi, nafikiri kwamba tutafanya makeup za kisasa zaidi.
Okay, sasa bro, masuala ya makeup nayo yanahitaji kidogo pesa, na kama mna pesa inakuwa kuna changamoto.
Management ambayo ilonita mimi kuja kufanya makeup ni management kubwa. So TMT ni management kubwa ambayo inafanya inajiweza kifedha pia, na naamini kwamba kazi itafanyika vizuri.
Okay, sasa kuna watu ambao unakuta labda nyumbani kwao ni watu wa dini sana na wanatakiwa kuvaa mavazi fulani hivi. Huoni kama labda inaweza kuwa ni changamoto mojawapo?
Sanaa, ukishaingia kwenye sanaa inabidi tuelimishe jamii kupitia sekta zote. Tunaposema movies za nature za asili, ni kwamba ni mavazi ambapo hata huko nyuma walikuwa wanafanyaje, wanayatumia. Alafu hatutokaa sintoweza kuwa design kwamba wakawa uchi au labda mili yao ikawa inaleta sifa mbaya au picha mbaya katika jamii, no.
Kuna baadhi ya design, ndio maana nikasema kuna design za kisasa ambazo tuta design. Itakuwa ni natural lakini itakuwa mtu yoyote anaangalia.
Oh. Kwa hiyo unawaambia wana Kigoma watarajie mambo mazuri kabisa.
Wana Kigoma watarajie mambo mazuri na nafikiri kwamba tunaenda kufanya kitu kizuri zaidi.
Okay. Kuna watu ambao bado wako nyumbani huko au wengine wamezuiliwa na wazazi wao, familia nini na madini, vitu kama hivyo, kwa sababu ya changamoto labda ya mavazi ambao watu wanavaa kwenye sanaa, wanahisi labda ni uhuni au malaya na vitu kama hivyo. Unawaambiaje wewe kama wewe?
Sanaa sio malaya na hata mavazi, yaani sanaa tuseme kwa ujumla sio malaya na wala sio uhuni. Sanaa ni kioo ambacho kinaelimisha jamii ambayo inatutazama sisi, sio? Kwa sisi tutaelimisha jamii, ila kwa wale ambao wanaiangalia sanaa katika jicho la pili kwamba sanaa ni uhuni, watoe hizo fikra, kwa sababu msanii anaelimisha jamii sehemu nyingi, sio? Naweza nikacheza mlevi, nikavaa mavazi ya kiuni, lakini kuna baadhi ya ujumbe nitaufikisha katika jamii, sio? Kwa hiyo kwa wale ambao wanafikiria kwamba sanaa ni uhuni au sanaa labda inaleta picha mbaya katika jamii, no, hapana. Sanaa sio uhuni, sanaa ni kazi na sanaa ni kioo cha jamii.
Okay bro, neno lako la mwisho labda kwa wana Kigoma na wana TMT wote kwa ujumla.
Neno langu la mwisho kwa wale wana Kigoma, tujaribu kuwa na uzalendo katika industry ya sanaa. Nafikiri Kigoma ni inazaa wasanii wengi ambao wanafanya vizuri hata huko mikoani, na tuna talent nyingi, na kwamba Kigoma tuna zao la vipaji, ila kinachotukwamisha Kigoma tuache ule umimi, sio? Na tusiangalie sanaa katika jicho baya, kwa sababu sanaa watu wanaishi huko na wanaendesha magari, wanajenga manyumba, wanasaidia familia zao kupitia hii sanaa ambayo sisi tunaiona kama haina maana. Lakini kwa wazao wa Kigoma tuipende sanaa, tuje TMT. TMT ni sehemu ambayo inazalisha vipaji. TMT ambapo tukija kujifunza tutapata vitu vingi kupitia sanaa. Kwa hiyo tuje kwa wingi TMT, tujiunge, tuingie katika sanaa, tufanye sanaa, kwa sababu mimi naamini hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Oh. Asante sana bro kwa time yako.
Asante.
Yes, asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Yode TV, kama nilivyokuambia usichoke. Mastori mazuri kabisa na utaendelea kupata story kutoka kwa watu wa TMT. Usichoke. Kapo hapo. Bado uko kwenye uwanja wa nyumbani.